Katika video hii nitakuelekeza ni jinsi gani unavyoweza ukaset monetization system katika YouTube account yako ili uweze kuingiza mapato kupitia videos unazoposti. Na kama hapo awali nilivyoeleza kwamba lazima kuna vigezo na masharti utimize ili uweze kuwa katika huu mpango wa YouTube Verified Partner. Utaniwia radhi kwa sababu video iliyopita ilichukua muda mrefu sana sana kupata mwendelezo. Kwa hiyo utaniwia radhi, narudia tena, kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wangu nilishindwa kufanya video ya kuendeleza, na hii ni kwa sababu ili niweze kufanya kipindi ambacho kinaeleweka na kitakuwa ni rahisi kwa kila mtu kufuatisha, lazima niwe na channel ambayo itakuwa haijakuwa haina system ya monetization kuwa imewashwa. Kwa hiyo baada ya kupata sasa nikaona ni vyema sasa ni wakati sahihi kufanya. Kwa hiyo baada ya kuongea mazungumzo hayo mafupi kama utangulizi, tutaenda katika YouTube, tutaingia youtube.com. Ngoja nifungue hapa. Baada ya kuingia youtube.com, uta right click huku. Hii ni YouTube ya kizamani kama unavyoweza kuona, lakini kwa YouTube ya sasa hivi ina muonekano tofauti. Kwa hiyo nitaweka slash afu nitaweka new hapa ili tupate muonekano mpya ili kila mtu aweze kuelewa zaidi. Ila kama upo katika YouTube ya kizamani it's okay, lakini mimi nataka nitumie mfano kwa YouTube ya kisasa hivi kwa sababu YouTube ya sasa hivi ina muonekano tofauti, yani ile interface yake iko tofauti. Kwa hiyo YouTube mpya iko hivi interface yake. Kwa hiyo utakliki kwenye kipicha hapa juu hapa, unaweza ukakiona hiki kipicha. Nitakachofanya nitaenda kwenye Creator Studio kama hapo hivyo unaweza kuona. Nikienda kwenye Creator Studio nitaenda kwenye community, nitaenda kwenye channel, kumradhi. Baada ya kwenda kwenye channel utaona features tofauti tofauti, nilishazizungumzia hizi, kwa hiyo sina haja ya kuzungumzia tena. Ukienda kwenye sehemu hii ya monetization unaweza ukaona become partner through monetization by displaying ads on your video, kwa maana kwamba unakuwa ni mmoja wa wanachama wa YouTube ambao watakuwa wanakubali matangazo yaonyeshwe katika video zao wanazoposti. Kwa hiyo unaona hapa eligible maana yake sasa tunaruhusiwa, lakini tutatia tiki hapa kwenye enable ili tuone kule ni vitu gani ambavyo vinatakiwa. Kwa unaona nani inatuambia hapa monetization not enabled. Oh, kwa hiyo tunachotakiwa tuanze kunani. Kwa step ya kwanza itasema start. Utasoma haya maelezo. Naomba kuwa makini, soma maelezo kwa sababu mwingine anaruka maelezo alafu baadaye anaona come on, mbona sipati pesa, sipati nini. Unabidi usome maelezo kwa umakini ili uweze kujua kwamba hii system inafanyaje kazi. Umeona kama hapo unaweza ukaona payments terms and limitation and taxes, masuala ya malipo, kodi, umeona, na vizuizi vilivyopo katika mfumo huu. Kwa hiyo soma kwa makini uweze kuelewa. Sitegemee maswali mengi zaidi katika sehemu hii, lakini ukisoma hapa utaweza kuelewa. Kwa hiyo sitazungumza sana, nitatia tiki kila kitu kwa sababu mimi nilishayapitia haya nikaelewa. Nitaweka accept. Baada ya kuaccept, step ya kwanza hii tayari. Nitaenda step ya pili ambayo itaniambia sign up for Adsense account. Nitaweka start. Kwa itaniambia you will be directed, maana nitapelekwa kwenye Adsense account. Kwa nitaenda next. Kwa itaniambia chagua account. Nitasema hii hapa account yangu ambayo nime login. Itaniambia sign. Mimi nita sign in, sita sign up kwa sababu tayari wale watu wote wenye Gmail accounts wana uwezo wa kunani. Kwa hapa nitakachofanya nitaweka email address yangu. Kwa hiyo baada ya kusign in unaweza ukaona hapo imekuja, itaniambia your website. Nitachofanya hapa nitaseti baadhi ya vitu viwili vitatu.
ambapo kwa hiyo hapo utaandika website yako. Kama hauna website unaweza ukajaribu kuandika tu website yoyote ya kubuni, kwa sababu tunachotaka sisi ni tuingie ndani ya account, yani tupate tu account, mambo mengine tutachange baadaye. Kwa hiyo unaandika website yote ya kubuni. Hapo unaweka nchi, tuna select Tanzania. Hapo unaona tuna accept, tuna create account. Kama unavyoweza kuona hapo, account yetu ya Adsense imeshakubali, lakini lazima tumalize setting mbili tatu. Kwa kwenye name na address, name utaandika jina lako hapo kamili, andika kwa ufasaha zaidi. Pia kwa nitabonyeza submit, lakini umeona inakataa kwa sababu lazima pia tujaze mji ambao tunatokea. Kwa haraka haraka tu unaweza ukajaza vitu roughly kidogo kwa haraka haraka. Baadaye utakuja ukitulia kwa muda wako utaanza kufanya sasa masahihisho. Lakini kwenye jina andika jina sahihi, location andika sahihi, na namba ya simu andika ya sahihi, kwa sababu some wengine wanakutumia message. Kwa hiyo baada ya kusubmit unaweza ukaona hapo imekuja fresh, teka dani. Wanaambia we are reviewing your site, wanaipitia. Haina haja. Kwa hiyo utarudi kwenye YouTube yetu, tutarudi tena kwenye Creator Studio. Baada ya kwenda Creator Studio tutaenda kwenye channel. Baada ya kwenda kwenye channel tutaenda tena tutasema set for Adsense. Unaweza ukaona hapo tutapiga next, tuta select account, bonyeza accept associate, yani isha detect kwamba kuna account ya Adsense tayari. Kwa hiyo unatengeneza partnership, weka redirect. Kwa hiyo kama ulivyoona pale nimebonyeza reassociate, manake baada ya kuseti Adsense account isha set, baadaye lazima urudi uassociate. Kwa hiyo unaweza ukaona Adsense ishakubali tayari. Kwa hiyo kumbuka pale lazima uclick associate. Baada hapo nitaenda set monetization preference, nitaenda start, kwamba hii ni aina ya matangazo ambayo utapenda yawe yanatokea, lakini baadaye unaweza ukabadilisha. Kwa hiyo nitaweka save. Okay, baada hapo inaanza kureview hapa chini. Ina review, inaambia you have reached views hizo hapo, views 10,000. Nice job is now being viewed to make sure it's complies with the YouTube partner program, kwamba YouTube channel yako wanaireview, wanaipitia, wanaangalia je hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo katika stage iliyobaki ya channel under review, ningependa nikushauri kuwa mvumilivu, kwa sababu mara nyingi inakuwa inapitiwa ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ni kuanzia dakika moja mpaka wiki moja. Kuna wengine ndani ya dakika 3, dakika 4, dakika 5 inakuwa tayari. Lakini kwa kumbukumbu zangu mimi channel yangu ilichukua masaa mpaka 8 ndio nikatumiwa email. Kwa hiyo utabidi usubiri siku moja, siku mbili, siku tatu, huwa unatembelea inbox yako ya Gmail yako mara kwa mara. Ukiona tu ukiaccept kila kitu, utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo ukishafanikiwa channel yako katika sehemu ya monetization itakuwa na muonekano kama huu, kwamba monetization enabled, kumuona kama hivyo. Kwa hiyo video zako unazokuwa unaziposti una uwezo wa kuziwekea matangazo. Matangazo yanakuja automatic, wewe tu ni kuamua ni aina gani ya matangazo unataka yawepo. Kwa hiyo guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefurahishwa au umependa, kumbuka kusubscribe kwa sababu video nyingi zaidi zinakuja kuhusu mambo tofauti tofauti ya teknolojia na masuala ya graphics design, FL Studio. Lakini pia comment yako ni muhimu sana katika kuendeleza na kuweka mambo sawa, kwa sababu ninapopata comments nasoma nazijibu kwa wakati, na pia kama zinajenga na kuwa nazifanyia kazi. So kutane tena wakati mwingine katika channel hii ya Richstar.